Samia anayemwakilisha pia mkuu wa mkoa, waheshimiwa wabunge, madiwani mlioko hapa, na mheshimiwa mbunge pamoja na familia yako. Mimi ni msomaji wa Biblia, sijawahi kuona neno pole kwenye Biblia isipokuwa jipeni moyo. Na kwa maana hiyo kwenye tukio hili ninakwambia dada yangu, familia, jipeni moyo sana. Lakini baba askofu, wakati unahubiri umesoma mstari mzuri kweli. Hakuna mstari naupenda kama huo, ya kwamba uoga ni dhambi. Baba askofu, wakati unahubiri neno hilo mimi nalitumia sana bungeni, kwamba uoga ni dhambi, uoga ni dhambi. Na baba askofu ametusii tusio waoga. Na mimi kwa sababu naona watumishi wengi wa Mungu wako hapa, na mimi nawaomba niwasihi wasiwe waoga, kwa sababu kanisa likiogopa kukemea viongozi, taifa litayumba. Sisi ambao tuko kwenye mifumo ya uwakilishi na wengine serikalini, Baba Askofu, nakuhakikishia tunahitaji msaada wenu. Kama kanisa likirudi nyuma, watu watatafuta mapanga. Anayeweza akamkemea kiongozi akikosea na akaelewa ni mtumishi wa Mungu anayemjua Mungu. Mtumishi wa Mungu anayemjua Mungu akiogopa hawa wapagani, na sisi tunaojifunza neno kwenu, tutatafuta njia nyingine kwa shetani, na nyie mtaingia kwenye lawama kubwa, na nyie mtachomwa moto na Mungu. Kwa askofu niombe sana Baba Askofu, mimi ni hivi tu juzi gari langu limefunguliwa bolti 13. Maana yake ningeweza kulitumia kwenye safari ndefu ningekufa. Mwenyekiti wetu ametoka Nairobi, anamuuguza Lissu. Risasi zaidi ya 38 zilipigwa kwenye gari. 38. Leo anapumulia mashine zaidi ya siku 32. Maisha yetu yamekuwa ni magumu sana, si kwa sababu tunauza bangi, si kwa sababu tunauza gongo, ni kwa sababu tunasema maneno ambayo kanisa mmeogopa kuyasema. Na kanisa mkiyasema hayo maneno, sisi tunapona. Tunawaomba tugawane hii riski ya kusema ukweli katika hili taifa. Hali ni mbaya, baba askofu, maisha yamekuwa ni magumu. Mimi hapa nilikuwa nataka kuaga, mke wangu akaniambia, baba askofu atakuelewaje ukimwacha hapa? Kwa sababu nilitekwa Makuyuni, baba askofu, usiku saa 7, nikaomba msaada wa polisi. Kitu kimenifanya nifikirie, baba askofu, polisi ambao niliomba msaada kutoka Arusha mjini walifika kwenye tukio baada ya dakika 10. Sijui walitumia ndege, lakini walikuja na Land Rover. Wakaua na mtu mmoja. Wakasema yule mtu ni kati ya kundi la watu 30 walioniteka. Nikapata baraka ya kwenda magereza, wakaleta wale vijana wote. Siku ya Jumapili nikiwa jela wamenisahau, wale vijana wakaja kuondolewa wote wakati mahakama hazifanyi kazi. Maana yake wale waliokamatwa hawakuwa wale waliotaka kuniua. Sasa askofu, tunaishi maisha ya shida kweli, na tunapopata watu wakubwa kama nyinyi ambao mna mamlaka ya kimungu na mamlaka ya kanisa, tunaomba tuseme kwamba kwa kweli tunahitaji kelele zenu, na kwa sababu kuishi ni Kristo na kufa ni Kristo, mkifa kwa kusema ukweli tutakutana mbinguni. Baba Askofu, Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Asante sana. Naomba nikabidhi rambirambi yetu kwa mheshimiwa mbunge wetu pale Kikule. Asante sana Baba Askofu.